Abba Process.
Yo, inakuwaje?
Si vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu bro.
Unaona black inamaanisha nini?
Black unajua means, I mean, a huge guy means hustler, inamaanisha vitu vingi. Yeah.
Hongera kwa kazi mwanangu ambazo unazifanya, tunaona na kazi tunazi appreciate pia.
Ah, nashukuru sana bro.
Labda nikuulize kitu kimoja kwamba tunaona sisi maproducer wanaingia kwenye muziki na wenyewe. Hii ni kwamba kazi wanazozifanya studio tu hazilipi kuendesha maisha yao au ni kwamba hisia walizonazo?
Nadhani ni kwa sababu ya feeling. Unajua muziki ni feeling. Na sio na muziki, sio mtu ukiimba nadhani unaamua tu kuwa kubadilisha upande, kutoa mfuko huu kuweka mfuko huu. So mimi nadhani ni yote ni kuonyesha tu jinsi ambavyo ni mpana hivyo. So mimi nadhani sio shida kwa producer kuimba kwa sababu bado ni mwanamuziki na yuko ndani ya muziki. So it's okay to me.
Okay, tutolee mfano labda nikuulize, kuna vitu ambavyo nimesikia vinaongelewa kwamba kuna wasanii, kuna tuseme kama wewe ni Abba, umemchukua msanii umemrekodia ngoma na amekuja studio sawa. Sasa unataka umpeleke mikoani. Ile ngoma mapato ya mikoani mnakuwa mnagawana nusu kwa nusu. Hii ni ukweli gani katika
Yaani kufanya vipi sijaelewa vizuri?
msanii umemshirikisha wewe ngoma Abba featuring labda BILLNASS, Abba featuring mtu fulani sawa. Alafu mkaenda naye mkoani. Kwa kwamba inakuwa haumlipi ile zao la studio, umeshaelewa? Unamlipa itakotokana na show. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Sijaelewa hiyo point yako iko kwenye ngo gani, lakini ninavyojua ukishirikiana na msanii kushiriki nyimbo, I mean, hebu rudie tena swali, sijakuelewa.
Abba kamshirikisha BILLNASS, hajamlipa hela ya studio, kaenda kamlipa hela ya show mikoani ambayo amempeleka. Kuna ukweli wote? Mfano, sio kwamba na BILLNASS mfano. Yaani kwamba halipo hela ya studio ambayo amefanya kazi, aenda kulipa hela ya show ambayo amepiga kutokana na ile kazi ya studio.
Msanii anapata, yani analipa kutokana na ile ya show kule, ambayo labda mimi nimeandaa show yangu, sio? Kwa sababu mimi nadhani hiyo ni win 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 situation. Kuja studio ni kutengenezea kazi, mwisho wa siku mimi nategemea ile kazi nilipe in any way. So hata kama nikiandaa show sehemu, msanii akija kuna support, it's a win-win situation. So mimi nadhani ni sawa, inawezekana pia ni swala ambalo nadhani liko sawa kwa upande wa kulipana. Yeah.
Tunaona Abba ni mtu mkubwa sana kwenye game ya muziki wa Tanzania na mchango wake mkubwa sana. Tunaona underground producers ambao wanakuja, naweza kusema ni ma beat maker, wamekuwa wanafanya ile for free sana. Hii inakuwa inaleta athari gani katika muziki?
Kila mtu ana biashara yake, kila mtu anatengeneza biashara yake anavyoweza kutengeneza. Huwezi kumkataliza mtu au kumwekea mtu mipaka ambayo wewe kwako iko, umwekea kwenye biashara yake. Hii ni biashara, sio? Kwa mimi kwangu ukiweka vitu kama hivyo kwangu hainiathiri chochote. Yaani chochote haiwezi kuniathiri. Mimi itaniathiri kama nimeweka mipango na mikakati mibaya ya kazi yangu, lakini mimi kwangu it's just fine. Japokuwa kwa wengine wanasema inawaathiri kwa sababu kama kuna price ambayo imewekwa kwa ajili ya producer kulipwa, then iwe hiyo hiyo kwa producer wote. Lakini sasa producer mwingine mdogo inabidi afanye nyimbo bure ili kwa msanii mkubwa ili apate yule msanii mkubwa umeintroduce kwenye game. Kwa hiyo hawezi kukubali kuweka mikakati ambayo mimi nimeweka msanii producer mkubwa, unajua. So mimi nadhani hiyo ni sawa tu kwa sababu kila mtu anapanga mwenyewe, anapanga kwenye biashara yake. Yeah.
Shusi samani.
Hapana issue samani bro. Kwa sababu gani? Nikwambia hata mimi mwenyewe nimefanya ngoma bure bro. Ngoma zipo, ngoma kibao nimefanya bure, lakini yote kwa sababu ya kufight. Kufika sehemu watu wakishaniona nitaweza kuandaa biashara yangu vizuri. So kwa producer mdogo akifanya hivyo na kipaji, akifanya hivyo kwa kazi mbili tatu za kwanza, sio mbaya kwa sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo inabidi uonyeshe biashara yako ina ukubwa, ina impact gani kwenye jamii, ili mtu kesho na kesho kutwa akuamini aweze kukulipa vizuri hela yako.
Tumeona Abba amepiga mikato ya Bongo Flava, amepiga mikato ya rapping. Tumeone Abba kwenye hip hop ile lile kabisa lini?
Napiga hip hop real, lakini sasa game tumebadilika kidogo unajua. Hakuna mtu ambaye atakuja kwako anataka hip hop sasa hizi. Lakini hip hop mimi napiga, mimi producer, napiga kila aina ya muziki, napiga reggae, napiga yani kila aina ya muziki, lakini nafanya kitu ambacho mtu atakuwa anakitaka nifanye kwa huo muda. Yeah.
Una mpango wa kuanzisha lebo ya muziki ambayo utakuwa na wasanii wako binafsi kwamba ni Abba kutoka kwenye management mpaka kwenye vitu vingine
Mimi na management bro, lakini very soon tuta launch. Iko wazi, mimi nafanya kazi na HANSCANA Brand, iko wazi. Abba Music na HANSCANA Brand tumeunga kufanya kazi pamoja. So very soon tuta introduce hivyo vitu.
na wasanii wenu.
Yeah.
Mfano wewe kwa Tobias mwingine
Mario, watu wengine mtasikia very soon tutatambulisha official.
Tobias hata mmoja tu wa mwisho.
Ah, tosha Maua Sama. Kwa nadhani wengine pia tutawasema kiuwazi uwazi, kiofficial.
Kazi zipi mpya ambazo zinakuja kutoka kwa Abba?
Ninazo project ambazo nimezifanya mimi na watu wa kurap wengine ni kama nyimbo zangu, lakini nimewashirikisha wao, wao wameimba kila kitu. Yeah, so zipo project nyingi pia project kutoka kwangu, so hivyo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana bro.
Poa poa.
Alright, salute.